Kwa nafasi tena nyingine mpya ambayo ametukirimu kuiona. Tumshukuru Mungu wa mwanzilishi kwa nafasi tena mpya ambayo ametupatia Jumatano ya leo. Yesu Mungu wa mwanzilishi, tunasema ni asante. Tunasema ni asante Mfalme mwema Bwana, sio kwamba tu wema Mungu wa mwanzilishi, neema yako tumeiona siku ya leo Baba. Umetulinda na kutuepusha na mengi Mfalme wa amani. Umetuneemea Baba, tukaona tena siku nyingine mpya Bwana, kwa ajili ya neno lako ambalo umelitayarisha ndani ya kinywa cha mtumishi wako. Tunasema ni asante Baba kwa nafasi mpya, nafasi tena nyingine mpya ambayo umetupatia siku ya leo. Unastahili sifa na utukufu Mfalme wa amani. Tunakurejeshea sifa na utukufu Baba kwa rehema na neema zako Mfalme wa amani. Hakuna usiloliweza Mfalme wa amani. Asante Mwokozi, asante Mfalme wa amani. Kwa Yesu hakuna neno gumu kwako Bwana. Tunaamini unaweza yote, hata yale ambayo yameshindikana na hata yale ambayo yameshindikana na wanadamu Bwana, wewe Mfalme wa amani unaweza. Hakuna neno gumu kwako Mwokozi mwema Bwana. Asante Mungu wa
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
ni siku ya kumshukuru Mungu, siku ya Jumatano hii, siku ya mafundisho
this is a day to thank God. This Wednesday, a day of teachings
ambayo Mungu amempa tayari
that God has already given him, his servant, Ishmael Mwadzombo Rimba.
mtumishi wake Ishmael Mwadzombo Rimba, neno la kutuambia.
I want to tell us,
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu hakuja kuhukumu watu.
Jesus never came to condemn people.
Neno la Mungu linakuhakikisha
The word of God, it ascertains you.
ujue vile unavyoishi na vile Mungu anavyotaka.
You know the way you live and how God wills.
Ukiona uko kombo, nafasi iko, unaenda kutengeneza njia zako.
When you see you astray, the chance is there, you go and amend your ways.
Maana siku hii ikija hii hakuna mtu aijuaye, ilifichwa, hakuna mtu aijuaye, inaamuriwa na Mungu tu wakati wowote ule.
Because this day, whenever it comes, this one, there's no one who knows. It was hidden. There's no one who knows. It's commanded by God himself. Any given time.
Uko vipi, uko vipi, hiyo inakuja.
However you are, however you are, it comes.
Kwa hivyo tumsikilize mtumishi wa Mungu kwa makini,
So let's listen to the servant of God attentively.
tutajua Kumbe Mungu anataka sisi tuende hivi.
We'll know So God wants us to move this way.
Sasa tuko hapa duniani, lakini tunajitayarisha, maana tuna mji wa kudumu ambao hauko hapa duniani, uko kule mbinguni.
So we are here on earth, but we are preparing ourselves because we have a permanent home that is not here on earth. It is above in heaven.
Kwa hivyo siku ya Jumatano ni siku ya mafundisho.
So on Wednesday is a day of teachings.
Mungu ameweka tayari neno la kutufaa.
God has put a word already to benefit us.
Tumsikilize mtumishi wa Mungu.
Let's listen to the servant of God and listen unto him, the servant of God, and take what God wishes for us and keep in us.
Tumsikilize mtumishi wa Mungu. Tuchukue kile ambacho Mungu anatutakia tukiweke ndani yetu. Maana Daudi alisema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako Bwana, nisije nikakutenda dhambi.
Because David said, in my heart I've kept your word, Father, lest I commit your sin.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
In my heart I've kept your word, lest I commit your sin.
Sasa weka neno la Mungu ndani ya moyo wako.
So keep the word of God in your heart.
Maneno mengi yaache kando,
So many affairs, leave them aside.
yaache kando, lakini neno la Mungu liweke moyoni mwako, litakusaidia, litakusaidia, litakusaidia.
Leave them aside. But the word of God, keep it in your heart. It will help you and help you. It will help you.
Na mtumishi wa Mungu yuko tayari kunena nasi, kutuambia jioni ya leo Mungu anataka tusikie nini.
And the servant of God is ready to speak to us and tell us this particular evening what God wants us to hear.
Sasa badala ya kumchelewesha, tumpe nafasi mapema anene nasi, atuambie kila neno Mungu anataka tusikie, yeye atujulishe.
So instead of delaying him, let's give him a chance early to talk to us and tell us every word God wants us to hear. Let him tell us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tuweze kumpa nafasi mapema aweze kunena na sisi.
I ask you to bow down our heads that we give him a chance early to be able to talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Bwana Ishmael Mwadzombo Rimba. Ninakushukuru kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani yake kwa ajili yetu. Baba, asante kwa kila neno Bwana ulioliweka ndani yake kwa ajili yetu jioni ya leo. Naamini tumekuja kwa ajili ya wokovu wako Bwana, ili ukaweze kuingia ndani ya mioyo yetu jioni ya leo. Hata wale ambao Baba hawajafika karibu, hawajakaribia mahali hapa, Mungu wa mwanzilishi, ukawape Bwana nafasi, ukaondoe Bwana vizuizi, kuwaleta ili waje wasikie. Maana naamini kuna ujumbe maalumu ambao Bwana umeutayarisha kwa ajili yetu. Na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
So Cecil, wherever you are, the word is coming right there.
Kila mtu achukue lililo lake.
Everyone to take what belongs to him.
Kila mtu achukue lililo lake.
Everyone to take what belongs to him.
Maana linatembea kwa kila mtu.
Because it's moving round to everybody.
Kwa hivyo kila mtu achukue kilicho chake.
So everybody to take what belongs to him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome the servant of God and talk to us.
Watu wako tayari kusikiliza yale yote Mungu wa mama mwanzilishi aliyokujalia jioni ya leo.
People are very ready to hear whatever God of the founder mother has enabled you with this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jioni njema tena, Mungu wetu ametuleta pamoja,
It's another good evening our God has brought us together.
ametulinda,
He has secured us
ametuepusha na kila kizuizi,
and made us escape from all the hindrances.
ametupa nafasi tena
He has given us another chance this particular evening.
jioni ya leo. Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona wamejaliwa
When you see you've been enabled and you've been strengthened to come here,
na wametiwa nguvu kufika, huwa ni neema ya Mungu wetu, Mungu wa mwanzilishi aliyetuita kwa kusudi jema.
that is the grace of our God, God of the founder, who called us for a good purpose.
Alituitia mema, tuitia baraka, tuitia amani, alituitia utakaso.
He called us for good things. He called us for blessings. He called us for peace. He called us for sanctification.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama hujafikia mema, bado mema ni yako.
Even if you haven't attained good things, they still belong to you.
Maana Paulo anasema ahadi zingaliko za kuingia katika mema, za kuingia katika raha.
Because Paul says, the promises are still there to get to rest. To get to rest.
Ni ujaliwe kuogopa tu,
You need to be enabled to fear only.
kuogopa kutenda
Fearing doing
la Mungu.
that of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunamshukuru Mungu wa mwanzilishi kwa maombi
That's why we thank God of the founder for the prayers
Juzi jana kulikuwa na uchaguzi wa amani
Yesterday we had a peaceful election.
huko na huko na huko na huko.
Various locations.
Maombi,
Prayers.
watu walitulizwa,
People were given the tranquility.
tukavuka salama jana.
Then we crossed over safely yesterday.
Kwa hiyo tunaamini
So we believe
tutavuka salama katika yote.
we'll cross over safely in all.
Yeye alianza kazi, Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
Him who started the work, God of the founder, God of Abraham, Isaac, and Jacob,
aliyeanza kazi kutupa amani atatimiliza.
who started the work to give us peace, will fulfill.
Kila mmoja kuridhika,
Everyone
kila mmoja kuridhika
will be satisfied
na yule wa mapenzi yake.
and with that of his will.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Kwa hivyo tunapaswa kumshukuru Mungu
So, we ought to thank God,
kuona kuvushwa huko
seeing being made to cross that way.
na utulivu huo tangu jana mpaka leo,
And that tranquility from yesterday to date.
tukiamini ya kwamba utulivu huo utadumu
Believing that all that tranquility will be permanent to the end of the entire session.
mpaka mwisho wa yote, maana aliyeanza ni Mungu
Because whoever started is God, and he'll accomplish it.
na atatimiliza. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo juzi tukawa hapa Jumapili,
The other day we are here on Sunday.
tukawa hapa Jumapili.
You are here on Sunday.
Ukishaokolewa wewe umekuwa tawi katika mwili wa Kristo,
Once you're saved, you become a branch in the body of Christ.
umekuwa tawi katika mwili wa Bwana Yesu.
You become a branch in the body of Christ.
Sasa kustawi kwako
So your establishment
na kutakaswa kwako inategemea unazaa nini.
and you being cleansed, it depends on what you're bearing.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema mimi ni mzabibu na Baba ndiye mkulima.
That's why he says, I'm the vine and the Father is the husbandman.
Kila tawi ndani mwangu lisilozaa mimi hulikata na kulitupa nje, lakini lizaalo hulisafisha.
Every branch in me that doesn't bear fruit, I cut it and throw it away. But the bearing branch, I'll purge it.
Tena anasema ninyi mmeshakuwa safi ninyi
And again he says, you become clean
kwa lile neno ambalo niliwaambia.
by the word I told you.
Mmeshakuwa safi.
You've already been cleaned.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmeshakuwa safi kufikia baraka
You've already been cleaned to blessings, but the word I told you.
kwa lile neno nimewaambia. Mmeshakuwa safi kufikia kupona
You're already clean to healing, but the word I told you.
kwa lile neno niliwaambia. Mmekuwa safi kufikia amani ambayo hamna
You are clean to peace that you never had, by the word I've told you.
kwa lile neno ambalo nimewaambia. Haleluya.
Hallelujah.
Ni Bwana Yesu anasema hivyo.
That is the Lord just talking that way.
Neno lipi hilo?
Which word?
Neno la Mungu.
The word of God.
Ukijaliwa unapolisikia
Once enabled, once you listen,
na ujaliwe kulitia kwa matendo, huko ndio kunaitwa unazaa.
then you're enabled to put into action.
Sasa
That is what it means to bear fruit.
Mungu anasema nitakusafisha
God says, I'll purge you,
uwe safi.
that you may be clean.
Lakini kitu atakacho yeye aone umelisikia neno
But what he wants is to see you listening to the word,
na unazaa matunda.
then you bear fruit.
Kuzaa matunda ni kule kulitia kwa matendo,
Bearing fruit is putting into action and fulfilling the word and putting into exercise.
kulitekeleza, kulitia kwa mazoezi. Hivyo ndio unaitwa unazaa matunda.
That's why you're called to be bearing fruit.
Anasema utakuwa safi hata kama hakuna mema, lakini umesikia neno la Mungu linasema ukitaka kufikia baraka ni umtolee Mungu zaka na dhabihu, na uwape watu vitu nawe utapewa.
He says you shall be clean, even if there's nothing good, but you've heard the word of God saying, if you want to attain blessings, you need to offer to God tithe and offerings. And giving people things you shall be given to back.
Haleluya.
Hallelujah.
Umelisikia bado haliwezi kuzaa matunda mpaka ulitie kwa matendo.
You've heard, still, it can't bear fruit. It's until you put into action.
Na kule kutia kwa matendo huko ndio kunaitwa kuzaa.
And putting into actions, that you are called to be bearing.
Umelisikia ili lifikie kukusafisha.
You've heard, for you to be clean.
Kusafishwa maana yake ni kufikia hayo mema,
Being clean is attaining the good thing and making it accomplished to you, and attain the blessings and attain the peace.
kulifanya litimie kwako, hata ufikie hizo baraka, hata ufikie hiyo amani. Ni umelisikia neno alafu umelitia kwa matendo.
You've heard the word, then you put into action.
Anasema utakuwa safi.
He says you shall be clean.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tukamwomba Mungu atujalie kuwa matawi yazaayo.
That's why we pray to God to enable us to be fruitful branches.
Hufikii kusafishwa wewe, kufikia amani nyumbani ni vita kila siku.
You don't attain to be clean and attain peace at home, war every day.
Maana hili neno linaleta amani hili ambalo lanenwa kwako wewe hulitii kwa matendo.
Because the word that brings peace that is spoken unto you, you don't put into action.
Ndio maana kusafishwa kufikia amani hufiki, hivyo unaitwa huzai.
That's why being clean to attain peace, you don't. That's why you are called not to be bearing.
Ufikie kusafishwa mpaka amani iwe.
For you to be clean and peace to come,
Ufikie kusafishwa hata amani ionekane katika nyumba hiyo.
you to be clean and peace to be manifested in that house.
Kuna neno linanenwa kwako, enyi wake tiini waume zenu.
There's a word spoken unto you. You wives, obey your husbands.
Sasa kule kutia kwa matendo kule neno hili, huko ndio kunaitwa unazaa.
Now, putting into action this one that you are called to be bearing.
Mungu akuone hata umenenewa yaliyo ya kuudhi moyo, ambayo zamani ulikuwa utazira, utapika hata chakula umwekee mezani ndugu, na wewe useme ni basi mimi nimeshiba, na sio kawaida yako, maana roho imeenda nyuma.
God to see you, you've been dismayed in your heart that you'll boycott early, you'll cook and never serve your husband. And that is not your usual way, because the soul is so far.
Lakini Mungu akuone umezaa kweli, umefanya lisilo la amani, lakini umezaa tunda la amani.
But God to see you bearing. Truly, nothing has been done to you, but you've bear the fruit of peace.
Umejibu yaliyo ya amani, umejibu yasiyo ya vita.
You've responded of peace. You've responded peacefully.
Oh, utawi limezaa.
You are a fruitful branch.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema atakusafisha
He says he shall purgeth you
kufikia hiyo amani unayotaka,
to attain the peace you're seeking.
maana uliyoyazaa
Because whatever you've bared out is the fruits of peace, response of peace.
ni matunda ya amani, majibu ya amani, si ya vita kama vile ambavyo umenenewa.
Not war as you are answered.
Anasema utasafishwa kufikia amani.
He says you shall be clean to attain peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mahali pengine anasema imani bila matendo haifai.
That's why in one area it says faith without actions is dead.
Na ili ufikie kuhesabiwa haki,
And for you to be justified, not only faith, but actions.
si imani tu, ni matendo. Haleluya.
Hallelujah.
Ili ufikie kusafishwa, hata ufikie hizo baraka na uzima unaoutaka, ufikie kusafishwa, kufikia huo uzima.
For you to attain being clean and attain blessings and the life you will, you to be clean to that life.
Kuna neno unenwa kwako, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
There's a word spoken unto you. Confess your sins to each other.
Afichaye hatafanikiwa.
One who covers will never prosper.
Unapoungama kwa njia ya toba, kwa kujuta kule moyoni, mimi tabu hizi nilizo nazo, na Yesu alikuja ili niwe na uzima niwe nao tele, mbona sifikie ahadi ya Mungu?
Whenever you confess in a repentance way, through remorse in your heart, I, all this trouble that I have, and Jesus came that I may have life abundantly. Why don't I attain the promise of God? Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Inaweza kuwa wanena kweli mambo mengi, lakini si kwa toba inayotoka moyoni.
You may be speaking lengthy, but not through repentance down in your heart.
Haleluya. Ni kwa kutafuta upendeleo kwa wandugu na wadada,
Hallelujah. You are just seeking to favor yourself to brethren, that they see you've shared your stuff, but in your heart, you don't regret before God.
waone umenena maneno yako, lakini ndani ya moyo si kwa majuto mbele za Mungu, si kwa kutaka kugeuka kule moyoni, ni ili machoni pa hawa wandugu waone wewe umekubali makosa, lakini hapo ndani hamna toba.
You don't will to reform in your heart. It's only before the sight of men to see you, you've agreed you're wrong. But in you don't have the repentance.
Hutafikia kusafishwa, maana hujazaa tunda la toba.
You won't attain being clean because you haven't bear the fruit of repentance.
Haleluya.
Hallelujah.
Utawi kweli,
You truly a branch,
lakini huna mazao yapasayo toba.
but you don't have the fruits.
Ndio utaona kufikia mema, kufikia kusafishwa mpaka uingie kwa amani, ile unayoitafuta utaona huwezi,
That's why attaining good things and attaining to be clean and get to peace, you'll never find it.
maana huzai matunda yapasayo toba.
Because you don't bear fruit that ought repentance.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tusomee hapo Yohana 15 hapo.
That's why, read for us John 15,
Hapo hapo tu tusomee tu.
right there.
Uanze mstari wa kwanza teremke hapo chini.
You start from verse 1.
Anasema ninyi mmekuwa safi tayari kwa lile neno ambalo niliwaambia.
He says, you are clean already by the word I told you.
Hata ufikie kupona, hufikii baraka.
For you to attain healing and attain blessings, haven't you been told the words to bring blessings?
Hujaambiwa maneno ya kuleta baraka, maneno ya kufanya njia zako zifanikiwe, hujasikia likinena kwako.
The words to make your words prosper, haven't you heard being spoken unto you?
Hilo hilo ndio la kusafisha kufikia hizo baraka unazotaka.
That is what to clean you and make you get to blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akuone hata una mizigo kweli mingi na madeni yako na upungufu huko, lakini akuone umezaa tunda la kutii sauti yake, kutimiza nalo kuagiza.
God to see you, you have so many burdens with you, and the debts around you, and the shortage is there. But to see you, you bear a voice to obey his voice, to accomplish what he commands you.
Oh, haleluya.
Okay? Hallelujah.
Kweli ugumu uko pale wa maisha.
Truly, the difficulties are here, and there are debts here, and these challenges, and the shortages there.
Hapa kuna madeni haya na hapa kuna pingamizi hizi na upungufu huu huko, lakini Mungu akuone katika Kristo Yesu Bwana wetu, umetimiza la Mungu analokuagiza, kutoa anavyokuagiza, kutii anavyokuagiza.
But God to see you in Christ Jesus our Lord, you fulfill what God tells you. Offering as he commands you. Obeying as he commands you.
Oh, umezaa matunda yaletayo baraka,
Okay, find your bearing fruits that bring blessings.
kutii sauti ya Mungu kama anavyosema, atakusafisha kufikia zile baraka ambazo hujazifikia.
Obeying the voice of God as he commands you, he'll cleanse you to attain the blessings you don't have.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana utawi umezaa matunda yapasayo toba kuleta baraka, kutii sauti ya Mungu.
Because you are fruitful branch. The fruit that ought repentance, obeying the voice of God.
Ndio anasema mmekuwa safi ninyi kwa yale maneno niliyowaambia.
That's why it says, you become clean by the words I told you.
Haleluya. Mimi nikaja hapa na magonjwa mengi, magonjwa mengi, magonjwa mengi.
Hallelujah. I came here with so many diseases.
Ni kijana mdogo lakini nimeisha.
I'm still a young boy, but emaciated.
Lakini kuna neno nikaambiwa, magonjwa haya na shida hizi si kurogwa.
But there's a word that was told to me. Oh, this trouble is not witchcraft.
Mungu anasema enyi watoto tiini wazazi wenu, muheshimu baba na mama.
God says, your children, obey your parents. Honor your father and your mother.
Hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi.
This is the first command with a promise.
Uliishije na babako na mamako?
How did you live with your father and your mother?
Sikurogwa.
Not witchcraft.
Nikaambiwa neno
I was told a word
la kunifanya nisafishike nifikie kupona.
to make me be clean and attain healing.
Toba ya dhambi.
Repentance of sin.
Mimi mwenyewe najua nimerogwa, ndivyo nimeaminishwa hivyo tangu ujana wangu.
I know I've been bewitched. That's why I was made to believe from my youth age.
Lakini nikasikia neno nikaambiwa, kijana, shida hizi sikurogwa, magonjwa yanapata mtu kwa dhambi zake.
But I heard a word. Young man, these problems is not witchcraft. This is come out of sin.
Na Yesu alikuja kuokoa watu na dhambi zao, hakuja kuokoa watu waliorogwa.
And Jesus came to save people from their sins. He never came to save those who are bewitched.
Unaposema nimerogwa, hivyo wewe ni mwenye haki, utasafishwa kufikia kupona.
Whenever you say you are bewitched, that's why you are righteous. You'll never be clean to healing.
Lakini ukajaliwa toba, ukubali ni dhambi zako, uzae matunda yapasayo toba, unene hata yale ulificha baba na mama,
But will you be enabled the repentance and agree you are a sinner and bear fruit that ought repentance and speak whatever you hear your parents,
utasafishwa kufikia uponyaji.
you'll be clean to attain healing.
Oh. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Basi pastor akasema, basi nitakuombea sala ya toba, alafu Mungu akikukumbusha, madamu uko kwa mkutano hapa, wahubiri wako utaita useme.
So the preacher said, I'll pray for you, the prayer of repentance. Then should God remind you, so long as you are in the crusade, the preachers are there, you'll call them.
Mimi nikazaa tayari matunda hapo hapo yapasayo toba iletayo msamaha.
I bear fruit right away that ought repentance and brings forgiveness.
Nikamwambia hata usiniombee toba kwanza, maana yale umenena ni kweli yenyewe.
I told him, don't pray for me first. Because whatever is spoken, it's very true.
Mimi hata hapa hivi ninavyozungumza, baba hayumo hapa ndani.
As I speak right now, my father is not present in me.
Nilimchimbia kaburi kitambo, kisi kujua kumbe hiyo ni dhambi, kuchukia mzazi.
I buried him long time ago. But I never knew that is sin. Hating a parent.
Sijapata mtu wa kuniambia hilo.
There's no one who shared to me the same.
Alafu tena unaona hivi nilivyo, sehemu ya siri, wale wa ndugu wawili wale, si nimekwambia mmoja ametenepa Basi yale wamenishuhudia yale, ni mgeni hapa, lakini nikaambiwa neno la kunifanya nisafishike nifikie kupona.
Then again, you see the way I am. My private parts, those two brothers, I've told you one is growing bigger. Now, whatever you testify to me, I'm still very a stranger, but I was told a word to make me be clean and get the healing.
Mhubiri ananiambia simama nikuombee toba, namwambia hapana, hata ngoje kwanza, nina maneno ya kunena vile umenishuhudia.
The preacher is telling me stand. I tell him, no, wait first. I have something to share.
Sikumaliza mkutano huo, nikaona kusafishwa.
I never ended the crusade. I saw being cleaned.
Yule ndugu mmoja aliyekuwa amekuwa mkubwa akarudi.
The brother that was growing bigger, hallelujah.
Haleluya! Na bado mkutano haujaisha hapa, maana nilifahamu kweli na ndani mwangu nikapewa toba ya kujua kabisa hii ndio dhambi.
And that was not the end of the crusade. Because I discerned the truth. And in me, I was given the repentance to know this sin.
Maana kama ni uganga umefanywa, kama ni madaktari wametibu, nikajaliwa kuamini hakika ni hii ni kweli hii.
Because I've been taken to physicians. I've been taken to doctors for treatment. I was enabled to believe truly this is sin.
Maana uganga ule ambao umefanywa, ningekuwa nimepona kitambo.
Because physism that have been conducted to me, I could be healed earlier.
Nikajaliwa ni siku ya kwanza, lakini nikayanena yale niliyokumbushwa saa hiyo kwa toba kule moyoni.
I was enabled the first day, but I spoke whatever I felt through repentance in my heart.
Mkutano haujaisha, nikaona
Before the end of the crusade, I saw the swelling going away.
kaona ni kweli. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio wewe Mkristo unayekaa kanisani, kufikia kusafishwa, kufikia mema, kufikia baraka unazitafuta, kufikia uzima unaotafuta.
That's why you are Christian in church. You are not clean to good things and attain blessings you are seeking and the life you are seeking.
Ila hili neno unalonenewa hili la kukufanya usafishwe kufikia mema yale utafutayo,
The word spoken to you to make you be clean and get the good things.
je, wewe unajaliwa kulipokea?
Are you enabled to receive them?
Maana kule kupokea na kulitia kwa matendo huku ndio kuzaa huko.
Because receiving
Sasa
and putting into action, that's what you are bearing.
anasema tawi, Yesu anasema tawi hili nitalisafisha lizidi kuzaa.
He said, this branch, I'll purgeth it, that it may continue bringing forth.
Nikaona kupona,
I saw the healing.
ndio moyo wangu ukathibitika kabisa kwamba kweli Mungu wa missionary ni kweli kabisa.
That's why my heart was very firm that truly it's very true God of missionary.
Nami nikaapa kule moyoni, hapa siondoki mpaka nizikwe na hao watu wa kuokoka.
I swear in my heart, I'll never leave this place till I'm buried by these people who are saved here.
Na moyo wangu ukawathabiti kwamba ikiwa Hili limeleta uponyaji huu.
And my heart was firm that If this word has brought this healing to me, whatever I hid my father and my mother and the friends,
Yale niliyoficha baba na mama na marafiki ya kule ujanani
all I did in the youthful age,
na kule mtoni kuogelea
and down there swimming in the rivers,
na tu vijana watupu huko.
you are boys there.
Haleluya.
Hallelujah.
Kamwambia pastor, usiniombee toba.
I told the preacher, don't pray for me the repentance first.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana akanijalia sikuzaa tunda la aibu, nikazaa tunda la toba, kutoonea haya Injili.
The Lord enabled me. I never bear a fruit of shame. I bear a fruit of repentance, not being ashamed of the gospel.
Mkutano huo haukupita.
Before the end of the crusade, the first sign, the swelling went away.
Ishara ya kwanza, uvimbe huu. Mbona wewe ukae humu?
Why should you stay here?
Tusomee anasemaje hapa.
Read for us, what does it say?
Mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lisilozaa na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Basi.
I am the true vine, and my Father is the husbandman. Every branch in me that beareth not fruit, he taketh away, and every branch that beareth fruit, he purgeth it, that it may bring forth more fruit. Now ye are clean through the word which I have spoken unto you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself except it abide in the vine, no more can ye except ye abide in me. I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit, for without me ye can do nothing.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema ninyi mmeshakuwa safi kwa lile neno nililowaambia.
He says, you are already clean by the word I told you.
Neno gani hilo?
Which one?
Neno la Kristo lile.
The word of Christ.
Ndio ukiona Mkristo anakaa kanisani lakini hafikii mema, huwa hili neno hili analohubiriwa
That's why you see a Christian in church, but he doesn't attend good things. This word here that is preached to,
halitii kwa matendo.
he doesn't put into action.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuzaa maana yake ni kulitia kwa matendo.
Bearing meaning is putting into action.
Kukaa ndani yake maana yake ni kutia kwa matendo.
Abiding in him meaning is putting into action.
Hili neno hili kulitia kwa matendo, hivyo unaitwa umezaa.
This word here. Putting into action. That's why you are called to be bearing.
Haleluya. Hivyo unaitwa uko ndani yake, naye yuko ndani yako.
Hallelujah. That's why you are called to be abiding in him. And he's too abiding in you.
Ndio anasema mimi nikikaa ndani yenu nanyi mkikaa ndani yangu, haya ombeni lolote mtakalo.
That's why he says, when I abide in you and you abide in me, now ask anything.
Umetubu dhambi kwa njia ya toba kama Mungu alivyozungumza nawe bila kuona haya.
You've repented sin in a way of repentance, as God spoken to you, without shame.
Uko ndani ya Kristo Yesu, umezaa tunda la toba.
You are abiding in Christ Jesus. You bear the fruit of repentance.
Anasema haya, omba sasa, omba sasa.
He says, now pray. Pray now.
Haleluya,
Hallelujah.
nitafanya.
I'll make it happen.
Mimi akafanya, ni mgeni mwenyewe kabisa.
He did to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikapata nguvu.
So I got the strength.
Hata nilipoambiwa basi wewe kanisa la karibu na kwenu ni Mikiriani hapa, na natoka Makongeni kule Kapecha huko huko ng'ambo ya Makonge,
When I was told you now, the neighboring church to your place is Mikriani right here. And I was coming far from Makongeni down there, the far end of the Sisal farm.
na hakuna pikipiki wakati huo, hakuna basikili.
And there's no motorbike that time.
Na nilikuwa natoka huko, kanisa langu la kwanza ni Mikiriani, hakuna Kapecha, hakuna Mtwapa, sijui hakuna wapi Gandini, hakuna kanisa.
And I used to come all the way. I come from Kapecha. There was no Mtwapa. There was no branch around.
Nilijua baadaye ni Kilifi, Mtondia ndio ilikuwa miracle ya kwanza ya kanisa.
The church I knew later was Kilifi, right in Mtendia, the first miracle branch.
Nimeombewa toba hapa, nikaambiwa kanisa la karibu huku kwenu ni Mikiriani.
I've been praying for repentance here. I was told the church, neighboring church to your place is Mikriani.
Mikiriani ni wapi? Kolongoni.
Where's Mikriani?
Kulikuwa na mlima mkali, saa hii umechongwa na barabara.
We had a hill right now, it has been dug down.
Na nikapata nguvu kwa hiyo ishara niliyoiona.
And I got the strength by the sign I saw.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipojaliwa kuamini hilo neno,
When I was unable to believe in the word,
Kwamba mashida na tabu si kurogwa, si uchawi, ni dhambi za mtu.
That all trouble is not through witchcraft, not witchcraft, it's somebody's sin.
Je, wewe umeishije na wazazi?
How have you lived with your parents?
Mhubiri ananiona mimi ni mgeni, pengine sijaelewa.
The preacher is seeing me to be a visitor here. I've not understood much.
Haya, simama nikuombee toba.
Now stand, I pray for repentance.
Lakini kadri uko hapa kwa mkutano, utakapokumbushwa jambo lolote lile, utaita mhubiri, namwambia hata ngoje kwanza, maana kulingana vile umenena na kunishuhudia, nimeona mambo kadha ambayo hakika nimejua ni hii ndi dhambi.
But so long as you are here, once you are reminded of anything, you'll call a preacher. I told him, no, stop first. Because according to the way you testify to me, I've seen a number of things that surely I know this is the cause of sin.
Ni yapi ndugu?
What is it then?
Nikanena.
I spoke it out.
Nione haya nini?
Why should I be shy of the gospel?
Nami nilikuwa nimeshuhudia kutoka huko kwetu.
And it was testified to me from our place.
Huyo mtumishi wa Mungu Elisha Chitai
The servant of God, Elisha Chitai, is preaching to people the cause of diseases is sin.
anahubiria watu kinacholeta magonjwa ni nini? Dhambi. Na ili ufikie kupona ni unene maneno yako bila kuona aibu.
And for you to attain the healing, you need to speak your stuff without shame.
Nami nikawa nimesema, ikiwa huku kwetu hata matangani
And I said, if in our place, even in funerals,
unatamka yoyote yale ya aibu, mama yuko, mkwe yuko, je, kama ni wawili tu nione aibu na wawili?
you utter all shameful words, the mother's there, the in-law is there. Now, if it's only two, I to be ashamed with two sitting down.
Naenda huko nitazungumza yote.
I'm going and I'll share everything.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninyi mmekuwa safi kwa lile neno nililowaambia.
You are clean by the word I told you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona Mkristo ndani ya kanisa hafikii kusafishwa.
That's why you see a Christian in church doesn't attain being clean.
Yaani kusafishwa maana yake kufikia mema.
Being clean, attaining good things, meaning this one is an unfruitful branch.
Huyu ni tawi lisilozaa, ni mtu asiyeamini, ni mtu asiyematia matendo yale yanayoongozwa nayo ya kumfikia kupona, ya kumfikia kubarikiwa.
It's one who doesn't believe, one who doesn't put into action what is guided in to make him attain the healing and attain blessings. Is truly listening to them, but it doesn't bear fruit of repentance to put into action.
Anayasikia kweli, lakini hazai tunda la toba la kutia matendo. Anataka baraka zije zenyewe.
He wants the blessings to come automatically.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasikia kweli neno la kumuokoa, la kumsafisha,
He is truly listening to the word to bless him and cleanse him, but he doesn't believe in it.
lakini haliamini, halitii kwa matendo.
He doesn't put into action.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini baraka ziko, kupona kuko, kuwa na amani mijini kuko.
But blessings are there. The healing is still there. Having peace at home is still there.
Hata ukachelewa vipi, wewe ujaliwe kuwa tawi lizaalo, kukaa ndani yake Kristo Yesu, maana yake ni kuwa mtendaji wa neno.
Even if you're late, be enabled to be a fruitful branch, abiding in him, Christ Jesus. The meaning is being the doer of the word.
Mtu haokolewi kwa imani tu, lakini mtendaji.
One is not saved by faith only, but the doer, that's why you are called to be bearing.
Hivyo ndio unaitwa unazaa. Yesu anasema nitakusafisha.
Jesus says, I'll purge you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nitakusafisha mpaka uone umefikia yale mema ulikuwa hujayafikia.
I'll clean you till you see attaining good things you never had.
Ndio mimi sitaacha kuwashuhudia kila saa.
That's why I'll never forsake testifying to you.
Nina mizigo ya karo, mizigo ya karo,
I had burdens of school fees, burdens of school fees,
mizigo ya karo imenilemea.
burdens of school fees burdening me.
Na mchungaji amehubiri hapa, nataka pesa tujenge nyumba ya wadada.
And the pastor of the Lord has preached here. I want money to construct the ladies' hostel.
Endeni nyumbani mkalete pesa.
Go home and bring money.
Ni neno la kuleta baraka hilo.
There's something to bring blessings.
Lakini mwingine akisikia hivyo anasema hao wahubiri wanachosha.
But one will hear and say, preachers are tiring.
Kila saa ni pesa tu, pesa tu.
Every time money, every time money.
Oh, neno la kusafisha hilo, la kutoa katika umasikini, lakini
Okay. These are what to clean you and take you out of poverty. But
haitakusafisha usipotia matendo.
it will never clean you if you don't put into action.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukatoka tukaenda nyumbani.
We went home.
Tulikuwa na watoto wetu wawili, na watoto wetu wanasoma.
We had our two children, they are still in school.
Watatu wako hapa Kibao Kicha hapa, Ngala Memorial.
Three are here in Kibao Kiche, Ngala Memorial School.
Mmoja ni wa brother yangu mkubwa marehemu, na wawili ni wangu.
One is my brother's son, two are mine.
Shule ikifunguliwa ni marundikizi ya karo.
During the opening of the school, it's a heap of school fees.
Nina 6,000 na ngoja shule ifunguliwe wiki ijayo,
I have 6,000 with me. I'm waiting for the school to open the following week
nikamlilie mwalimu mkuu.
and go plead to the principal.
Hapa neno limenenwa la kunisafisha kufikia baraka, la kufungua milango ya karo.
A word has been spoken to clean me to attain blessings and open ways for school fees.
Bwana akanijalia kuzaa matunda.
The Lord enabled me to bear fruit.
Maana yake kutia kwa matendo.
The meaning to put into action.
Kuzaa maana yake ni kutenda.
Bearing meaning doing.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaenda nyumbani kumwambia mama, hii pesa mimi napeleka.
I went home and told my wife, I'm taking this money.
Akasema peleka.
She said, you take.
Yeye ni mwepesi, hata wakati alikuwa ni mwepesi kuliko mimi.
She's very easy than me.
Peleka, peleka, peleka.
Take it.
Aliyetupa watoto ni nani? Si ni Mungu eh?
Whoever gave us children is God.
Basi.
That is it.
Aliyetupa watoto ni Mungu, na aliyepitisha mitihani yao ni Mungu.
Whoever gives us the children is God. And whoever made them pass exams is God.
Waliitwa mashule ya mbali.
They were called very far schools.
Mimi sina nguvu za mbali mimi.
I never had the capacity to take them there.
Hapa pua na mdomo hapa, hata wamefukuzwa ni saa 8 za usiku watafika nyumbani tu.
Right here next to me, they've been chased out at night, they'll walk home.
Na kweli siku moja tumelala saa 6 za usiku tunasikia wanagonga mlango.
And truly one day we were asleep. At midnight we heard them knocking the door.
Hadi saa 6 za usiku karibu aenda saa 7.
At midnight, almost 1 at night, I heard them knocking.
Nasikia wanagonga.
When we woke up, they are here.
Tulipoamka ndio hao. Ni nini?
What is it?
Kumetokea mgomo, fujo.
Okay, there's a strike in school.
Tangu saa 3 ndio tumekuja polepole tu na mguu.
From now you've been walking.
Haya watoto wamefika nyumbani.
Okay, they've come safely.
Haya wangekuwa huko mbali.
If they could be far, I don't have the school fees, I don't have the pocket money for me.
Maana tikiti yenyewe sina, pocket money sina. Wanakula hapo inatosha hii.
They eat there, that is enough.
Amen.
Amen.
Wametembea wamefika nyumbani.
They've walked and come home.
Tukakwangura kwangura uji, haya kunyweni anga mlale.
So we prepared some porridge for them to eat.
Lakini nikazaa matunda yapasayo
But I bear the fruit that ought the repentance.
kutii neno kupitia na kinywa cha mtumishi wake.
Obeying the word through the mouth of the servant of God.
Sikusema yeye anataka pesa tulete tutoe wapi.
I never said he wants money.
Nikamletea pale.
I brought the money to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Nina ugumu wa maisha.
I'm truly living a difficult life.
Kamrudia pale, ameketi pale anasema siondoke hapa mpaka kila mmoja aje.
I went to him. He was seated. He said, I'm not leaving until you bring money.
Watu wote wakaenda manyumbani. Sema hakuna cha mashauri hapa.
Everybody went home. He said, there's nothing like counseling today.
Ni neno hilo la kukufanya usafishwe.
This is a word to make you being clean.
Ndio Yesu anasema ninyi mmeshakuwa safi kwa lile neno nililowaambia.
That's why Jesus said you are clean by the word I told you.
Kamwambia shika.
I told him this is the money.
Ni nini?
What is it?
Ambao wamesema tukuletee pesa.
You've said we bring money.
Akamwambia basi ilikuwa ni karo.
I told you this was the school fees for me.
Nilikuwa nimeweka shule zifunguliwe nikamlilie mwalimu mkuu.
I had kept this money, the schools to open. I pleaded to the principal, and he knows very well.
Naye anajua. Akasema lete lete haraka pesa yangu.
He said, bring very fast.
Haya enda.
This is my money, go away.
Nikasikia amani kule moyoni, amani.
I felt peace in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasikia amani.
I felt peace.
Amani ishara ya kusafishwa, ishara ya milango imefunguka, ishara ya lango limefunguka.
Peace, a sign of being clean. A sign of the ways opening up. A sign of the gates opening up.
Nikasikia amani tu kule moyoni.
I felt peace in me.
Watakaa wasiende shuleni na wakae.
Whether they'll stay without going to school, that's okay.
Haleluya. Ndio nakusudia Jumatatu yake akanituma niende Mombasa.
Hallelujah. That's why I testified to the following Monday he sent to me to Mombasa.
Sijui ilikuwa nimetumwa nikatafute bei za vitu.
I don't know, I was going to seek for the prices.
Kufika hapo Kokotoni hapo,
On the way to Kokotoni,
kibanda hasara ya juu.
the upper Kibandasara, now it was going down to the lower Kibandasara.
Sasa gari inateremka ile ya chini. Na nimepewa simu hapa tu, zile over over za kwanza Siemens
And I've been given the very first phone, Siemens brand,
kwa mawasiliano ya kazi.
for the communication of the work.
Mama anapiga kutoka huko
The lady is calling from very far.
Eldoret mbali huko.
I don't know, far end of Eldoret.
Nina miaka mingi.
So many years.
Anasema pastor, siku hizo ni mwalimu.
She says, Pastor, at that time I was called a teacher.
Nasafishwa hivyo
I'm clean that way
kwa kuamini neno na kulitia kwa matendo nililosikia.
through believing in the word and putting into action.
Nasafishwa kufikia milango ya karo kufunguka.
I'm clean to the ways of school fees opening up.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilistaafu kazi na nimepewa marupurupu yangu.
I returned from work. Now I've been given my dues. Okay.
Sasa najua saa hii tangu uoe lazima wazukulu wamekuwa wakubwa, hata wako, nawaambia wako sekondari.
Now, I know right now from the time you married, the grandchildren might be, I told them they're in secondary.
Oh, basi hapa na kitu kidogo nataka kukutumania ili isaidie karo.
Okay. Now I have something for you here. I want to send for you. At least it helped the school fees.
Anamwambia ni sawa.
I told her it's very okay.
Namba yako je na M-Pesa? Namwambia inayo.
Your corner, do you have the, yes, I have the M-Pesa with me.
Mara napanda pale juu
When I was going up
Kokotoni hapo, naona ngele gari ndio inateremka kwenda uwanja wa ndege.
along Kokotoni, I saw the message was popping up.
Nikiangalia
When I look at the message, that is 20,000.
20,000. 20. Na miaka hiyo 20,000 ni pesa nyingi.
And those years, 20,000 was a lot of money.
Karibu nimwambie dereva simamisha gari niteremke nirudi Mariakani.
I almost told the driver to stop the vehicle. I alight and come back to Mariakani.
Lakini nimetumwa na sijafika niendako.
But I was sent, I have not destined wherever I was going to.
Haleluya.
Hallelujah. I'm cleaned by the word.
Nasafishwa kwa lile neno nimelisikia kupitia na mtumishi wako.
I've heard through the past of the Lord.
Haneni hivyo
It doesn't speak that way.
Ni kana kwamba unanyang'anywa, lakini anatutakia baraka na si kunyang'anywa.
As if you are robbed, but is wishing us blessings, not being robbed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kutoka siku ugumu wa kusomesha uliondoka.
That's why that time the hardship to educate went away.
Ndio nakusudia yule wa mwisho yule, milango ilifanyika, hata sikuwa na stress ya fee.
That's why I testify to the last born. The gates opened up. I never stretched myself for school fees.
Inalipwa tena huko aliko si kaunti yao.
It's paid. And again, he wasn't schooling in his county.
Anasema nimepata basari, tena nimepata sijui nini ingine, nini ingine.
He said, I've got the bursary. I don't know, I've got some more money here. Something else here.
Mimi nikawa na gharama tu ya kulipa nyumba kila mwezi.
I was only paying for the hostel.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka alimaliza, alipoenda kwa akaunti yako na 30,000 ziko hapo.
Till he finished up. When he went to the account, he had 30,000 in the account.
Nikamwambia waambie wakupatie.
I told him, tell them to give it to you.
Akaambiwa hizo usipate, maana hizi ni misaada ya serikali, zitafaa mwingine si wewe.
He was told, you won't be given this because this is a government relief. It will benefit somebody else.
Kama ingekuwa ni fee ya baba yako alilipa,
If it could be your father paying, he would have given you.
tungekupa. Kwa hivyo hii itafanya kazi hiyo.
So this one will do some work.
Nikamwambia haya waache.
I told them, just leave them.
Tashukuru Mungu kwa yote.
Thank God for all.
Haleluya.
Hallelujah.
Nafikia kusafishwa kwa nini?
I'm cleaned why?
Kwa lile neno.
By the word.
Sasa kule kutia kwa matendo huko ndio kusafishwa.
So putting into action, that's why you're cleaned.
Na huko ndio kuzaa.
And that's what it means to bear.
Tawi lisilozaa, Yesu anasema nitalikata na kulitupa linyauke.
An unfruitful branch, Jesus says, I'll cut it off and throw it away to wither.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same.
Ndio tukajiuliza maswali juzi, je, wewe ni tawi lizaalo?
That's why we asked ourselves, are you a fruitful branch?
Mbona kila siku kilio tu, mimi sifikiri shida hii, mimi ni watabu.
Why every time he cries, I don't know this problem, I'm full of trouble.
Kuna waongofu humu makanisani, hata ukihubiri, hata wahubiri wenyewe wana ndiye wa kwanza.
There are some people in churches, even if you preach, they say yes.
Ukisema amen, ndiye wa kwanza tayari kitu.
When you say amen,
Tena nakwambia neno moja tu,
he tells, I only have one word with me.
na ni yale yale ya kila siku.
And the same she repeats every day.
Huyo ni tawi halizai kitu.
This is an unfruitful branch.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni tawi lisilozaa.
This is a branch that doesn't bear fruit.
Hafikii kusafishwa huyu, maana haya yanenayo haya na haya yanayoungama haya, hana toba pale ndani.
It's not cleaned. Whatever she's saying and whatever she's confessing, she doesn't have the repentance in her.
Anayanena kwa kuridhisha mhubiri ili apate kuomba, maana bila kunena neno mhubiri hataomba, lakini moyoni hana toba, hana kujuta.
She's speaking just to please the preacher, that the preacher may pray, because without confession he can't be praying. But in his heart, she doesn't have the repentance. He doesn't regret.
Haleluya.
Hallelujah.
Hana kujuta.
She doesn't regret.
Anaona mimi mashaka haya ni mateso ya mume, ni watu wameniroga.
She feels all these problems. Maybe the husband is causing. Okay, people have bewitched me.
Hana toba ya kukubali dhambi zake mule moyoni.
She doesn't have the repentance to concur with her sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Hafikii kusafishwa maana.
She won't attain being clean.
Tusomee hapo
Read for us.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
basi.
I am the true vine, and my Father is the husbandman. Every branch in me that beareth not fruit, he taketh away, and every branch that beareth fruit, he purgeth it, that it may bring forth more fruit. Now we are clean through the word which I have spoken unto you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself except it abides in the vine, no more can ye except ye abide in me. I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit, for without me ye can do nothing.
Wewe ukitembea mawazo yako tu wawaza angao kutana na ndugu akupe kitu.
Whenever you're walking, you are thinking of meeting one to give you something.
Huna wazo angawa mimi nami niwe na kitu, angawa nikutane na ndugu nimwambie shika soda hii.
You don't think of having something, at least to share to a brother.
Mawazo yako tu nikutane na dada na ndugu anipatie kitu.
You are thinking every time is to meet a brother or sister to hand you something.
Nipatie kitu. Haleluya.
Hallelujah.
Usijue ya kwamba Kule kupewa sio baraka, lakini yule aliyetoa amezaa yeye.
Not knowing that Being given is not a blessing. But one was offered. He has bared that one.
Utaona anasafishwa kwenda kubarikiwa.
You'll see he'll be clean forever.
Lakini wewe upewaye kiingiacho hicho sio baraka, lakini kitokacho ndio baraka.
But who is given, what comes in, is not a blessing. But what gets out is a blessing.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi mawazo yao siyataki mimi.
I don't want such thoughts with me.
Ndio msione wandugu wanakuja hapa wazito wazito, mnawaangukia, sijui hapa kuna unyonge huu na hapa kuna unyonge huu na hapa kuna.
That's why I don't see brethren coming here, blessed, there's this shortage, there's this shortage here.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa panataka patengezwe hivi na hapa hapa napo hapa na hapa.
Okay, we need to rectify this place. Okay, we need to rectify this area too.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Watu wamekuja na tabu zao na mashaka yao.
People have come with their problems.
Mnawatembeza huku na kuwaonyesha hapa, wajua hapa tunataka kutengeneza hivi.
You move them round. I don't know what we want to construct.
Waona hapa kuna kazi hii ataka kufanywa.
I don't know, we have this work here to be done.
Mimi sina mawazo hayo.
I don't have such thoughts with me.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu ana watu wake
God has his own people
watakaosikia neno lake
who will hear his word and bear fruit.
na kuzaa matunda. Wako hata ni wanyanya humu, na ndio walileta hizi fani tangu missionaries.
They are their grandmothers, and they're the same who brought this fund from the era of missionary.
Alikuwa akasema hizi fani zimeletwa na wanyanya wa kuuza mkunde.
That's to say, these ones were brought by ladies who are selling cowpeas.
Hao wewe unawaonyesha hapa kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi.
Now, you are showing them the areas to rectify.
Wana matatizo mengi, kampuni zimeharibika, sasa nataka kufungwa.
They have so many complications. The company is spoiled. They want to be shut down.
Hata wanashangaa na huyu naye alikuwa anatungoja sisi ndio atuambie hapa kuna shida hii na hapa kuna shida hii na hapa kuna.
In fact, they are surprised. Was he waiting for us and tell us the problems here?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe na mawazo angaa mimi nami niwe na kitu angaa jirani akisema hodi, angaa nami nikutana na ndugu njiani nimwambie shika soda.
You should have the thoughts I too to have something, the neighbor knocking in my place. At least I too to hand a brother something.
Oh, una mawazo ya kuzaa.
Okay, you have the thoughts to bear.
Amen.
Amen.
Nia hiyo ya utawi wataka kuzaa, una njaa ya kuwa tawi lizaalo, hata hujatenda, Mungu atakusafisha uone milango inafunguka.
That mind, a fruitful branch. You are hungry to be a fruitful branch. You haven't done it. The Lord will clean you to see a way.
Ndio msiwe kwa mji huu umeona ndugu amekuja haujui ametoka wapi.
That's why don't be here seeing a brother, you don't know where he comes from.
Alafu mwawatembeza humu kwa magorofa na humu kwa nyumba ya mwanzilishi au mwasema hapa wajua hapa tu.
Then you move them round. I don't know, Mwanzilishi house, you know this place.
Tangoja tu mtu atokezee ajenge hapa, ajenge hapa.
Okay, one needs to come and construct this place.
Na mtu amekuja na matatizo yake, hata si mgeni wako.
And one has come with the complications. It's not your visitor.
Amen.
Amen.
Mimi miaka yote hapa sina rafiki ndugu ambaye mkutano huko hata ni mkubwa.
All the years in this place, I do have a friend that the greatest crusade, you'll never see me following brothers.
Utaniona mimi basi nafuata wandugu wale wazito wazito basi.
I don't know why.
Hata huyu ndiye anaweza kunipa kitu.
Okay, this one can give me something.
Haleluya.
Hallelujah.
Twende kwangu, twende kwangu.
Let's go to my place.
Nilikuwa nikiwaza nimwambie twende kwangu.
I used to think, I tell him to go to my place.
Kwangu kupi basi?
Truly, which home?
Je, mtu huyu kule kwangu namtaka aende?
This person, I want him to go to my place.
Ataenda kuokoka au nampeleka aanguke?
Will he be saved or backslide?
Maana ile hali iliyoko ile ni sawa sana suruali huku kote kiraka huku kote ni makalio yako nje.
Because the state I'm in is like a trouser patched.
Sasa unampeleka aje aone uchi?
And now you are taking to see the nakedness.
Nilisema Mungu nisamehe.
I said, God forgive me.
Mtu aje mwenyewe, lakini mimi siangukii mtu magoti.
Want to come on his own, but I'll never bring one.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed, Jesus wants people who serve willingly because they've heard the word of God and they've obeyed the word of God.
Yesu anataka watu wanaotumika kwa hiari, maana wamesikia neno la Mungu na wametii neno la Mungu. Kutumika huko ndio kunaleta baraka, si kule kwa kufanya kusawishiwa.
That servitude brings blessings, not being influenced.
Haleluya.
Hallelujah.
Matawi yazayo ndio utasafishwa kufikia baraka.
Fruitful branches. That's when you'll be clean to attain blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema
That's why it says,
Mungu,
God,
tusomee
read for us,
Yakobo
James
1:22.
1:22.
Anasema iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkidanganya nafsi zenu.
He says, be doers of the word and not only hearers.
Kule kuwa mtendaji huko ndio kuzaa.
Being the doer, that way you are bearing.
Kornelio ni taifa nyonge, taifa nyonge.
Cornelius is a very inferior nation. A very inferior nation.
Hata wahubiri hawaendi kuhubiri nchi hiyo yao, lakini akasikia neno.
The preachers could not access to preach in that area. But he had a word.
Kwamba Mungu anapendezwa na watu waombaji na wanaowapa watu sadaka.
That God is pleased by prayerful people and those who give people alms.
Oh, hilo la Mungu hilo.
Okay? That is of God, yes.
Hey. Sema ni basi.
That is it.
Akashika kumuomba Mungu na kuwapa watu sadaka.
He went ahead praying to God and giving people alms.
Kumuomba Mungu na kuwapa watu sadaka.
Praying to God and giving people alms.
Kumuomba Mungu na kuwapa watu sadaka.
Praying to God and giving people alms.
Amehakikishiwa hayo ni ya Mungu.
He has been made to believe this is of God.
Kumuomba Mungu kunafaa, kunapendeza Mungu maombi.
Praying to God pleases him,
Na kuwapa watu sadaka, kubariki watu.
and giving people alms, blessing people.
Akapokea hilo.
He received that.
Ijapo nchi yao hiyo
Though their nation,
mitume hawaendi kuhubiri huko,
the apostles don't access to preach there because it's an inferior nation, but Cornelius was visited because God has seen him, is faithful in the 2 years hard, that is righteous, and he has put into action.
maana ni taifa nyonge, lakini Kornelio alitembelewa. Maana Mungu amemuona ni mwaminifu kwa haya mawili ambayo ameyasikia iliyo ni haki, na ameyatia kwa matendo. Mungu akaona huyu anafaa kusafishwa kwa yale manyonge mengine ambayo hajaokolewa nayo.
God saw this one ought to be cleansed in whatever is not saved in.
Malaika akaja, Kornelio,
The angel came, Cornelius,
maombi yako na dua yako imesikika kwa Mungu.
your prayers and supplication have been heard by God.
Tuma watu Yafa ukaite mtu anaitwa Simon, mtengezaji wa nguo.
Send people to Joppa. It's called Simon.
Atakuja kwako, atakwambia lingine la kufanya.
He'll come unto you. He'll tell you something else you ought to do.
Kwanza ameonekana amezaa matunda ya toba ya utiifu kwa haya mawili.
First of all, he has been seen. He has bared fruit of repentance, of obedience in these two.
Anasafishwa sasa kufikia uponyaji kamili ule anaoutaka ule, maana ameonekana mwaminifu kwa haya mawili.
He is clean to perfect healing now that he wills, because he has been seen to be faithful in these two.
Haleluya.
Amen.
Yakamfanya aitwe mwenye haki.
They made him to be called the righteous.
Amen.
Amen.
Yakamfanya aitwe mwenye haki.
They made him to be called the righteous.
Akaufikia wokovu ambao nchi yote.
He attained the salvation that the entire nation, Peter said, I, Father,
Petro akasema, mimi Baba, Bwana, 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 mimi sija vitu hivi unavyoniambia nile mimi tangu kuzaliwa hatuli vitu kama hivi, ni najisi.
whatever you tell me to eat, from the time I was born, we don't eat such stuff.
Yesu akamwambia Petro,
Jesus told Peter,
alivyovitakasa Mungu usiviite najisi, na kutuma kwa huyo mtu uende.
whatever the God has cleaned, don't call them defiled. I'm saying you that person, you go.
Petro akasema ndiyo saa, mimi nitaenda,
Peter said, yes, sir, I'm going.
maana ni Bwana Yesu ndiye anamtuma.
Because it's Jesus sending him.
Akaacha akili zake, mimi sili, siwezi enda hubiria watu kama hao.
He forsook his understanding, I'm not going. I can't preach to such people.
Akaambiwa huyo ni chombo kiteule,
He was told that is an elected vessel.
imepaswa aendelee kufundishwa, maana ameonyesha uaminifu kutia matendo kwa yale aliyoyajua.
You ought, it ought that may be, because show the faithfulness, putting into action whatever he knew.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Wataka ufikie baraka, Mungu akuone unajizoeza, unajizoeza na wewe kutoa vitu kwa watu.
You want to attain blessings? God to see you learning. You are learning to give people things.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Huna vingi, lakini akuone unazaa matunda yapasayo toba, kutoa vitu, kufaa mwingine.
You don't have riches, but to see you bearing fruit that ought repentance, giving people things, benefiting somebody.
Mungu anakuona huyu
God sees you.
anataka kusafishwa kuwa mtumishi.
This one wants to be cleaned to be a servant.
Haleluya. Ana imani ya kunitolea mimi.
Hallelujah. He has faith to offer to me.
Utaona ule ugumu ulioko wa maisha ule, hata biashara ina uzito, Mungu atasafisha ili uzidi kuzaa.
You will see the difficulty in you. Even the business is not moving well. God will clean that you may continue bringing forth.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona leo ni vilio huko na huko na huko, watu wameacha kuzaa,
That's why when you see today it's cries around, people forsaken bearing.
wamerudi kuwa matawi yasiyozaa.
They've gone back to be and unfruitful branches.
Ndio vilio viko humo, biashara zimeharibika, zimeharibika.
Those way cries around, business has spoiled.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wakaregeshwa kuwa matawi
But should they be restored to be fruitful branches, bearing repentance,
yazaayo toba. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele, hajabadilika.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forever and ever. He has no change.
Tusomee hiyo Yakobo hii
Wait for us, James
1:22 alafu 2:24
1:22, then 2:24.
Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
alafu 2:24.
Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake.
But be doers of the word and not hearers only, deceiving your own selves. Ye see then how that by works a man is justified and not by faith only.
Hata kama unielewi utaelewa tu.
Even if you don't understand, you'll just understand.
Maana mmesema tuko kwa mafundisho.
Because you've said we've come for the teachings.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mwanzilishi hapa
The founder himself,
Mwafrika anangoja msaada kutoka ng'ambo.
an African is waiting for the relief from abroad.
Na enzi hizo watu wakisikia kuna mzungu amekuja anahubiri, wanatarajia basikili wapate nini.
And that time, people used to hear the white men coming, they're expecting a bicycle and get something out of them.
Yeye akafika siku ameona Alani anahubiri,
He came today, he has seen Alan preaching.
asikia akachukua pesa ziende ng'ambo zikasaidie huko.
Then he gave the money to go and help people overseas.
Hata wale sijui ni posta sijui ni wapi kule kwa kutuma hizo hela ziende huko, wakashangaa.
I don't know why those who sent the money were surprised.
Ni wazungu walete hao, wewe Mwafrika unapeleka huko msaada kivipi?
Are the whites supposed to bring on the Africans to take to the whites?
Kumbe hivyo ndio anafungua milango ya sisi tupate baraka.
Yet that way is opening the ways for us to get blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Anafukuza pepo za umasikini
He's chasing away the demons of poverty from his church.
kwa kanisa lake. Haleluya.
Hallelujah.
Akawaambia mimi nataka hii hela iende.
He told them, I want this money to go overseas.
Akasema tujaona mtu kama wewe.
They said, we've never seen one like you.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaacha watoto wake wasisome mwaka mzima.
He left his children without going to school the whole year
Maana yeye ndiye ameajiriwa, watu hawajajua kutolea Mungu na injili atakana iende mbele.
because he's the one who is employed. People have not known to offer to God, and the gospel ought to move forward.
Kaeni msisome.
Stay without going to school.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtendaji wa neno
The doer of the word.
ndio kuna uvivio humu katika kanisa hili la ukimtumikia Mungu uwe tawi lizaalo kwa moyo wa hiari
That's why there's a revival in this church that whenever you serve God and be a fruitful branch in a willing way, without murmuring,
bila manunguniko, uwe tawi lizaalo kumtolea Mungu zaka na dhabihu na kujenga makanisa kwa moyo mweupe.
and be a fruitful branch, offering to God, offering thanksgiving with a pure heart.
Kuna uvivio wa baraka.
There's a revival of blessings
Maana huyo baba mwanzilishi alifungua lango hilo kwa kutii Mungu.
because the father, the founder, opened that gate.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna uvivio huo.
There's that revival.
Ndio sisi tumeona baraka, tumeona mema kwa neno hili tulipoliamini na kwa matawi yazayo, tumeona baraka.
That's why we've seen blessings, we've seen good things by this word. Once we believed and become fruitful branches, we've seen blessings.
Hata kuvaa tuliko nako hatukuwa nako.
Even the clothing we have, we never had.
Wengi tulikuja humu wa mama na mahando, lakini kwa maombi ya missionary leo hapa Chonyi hakuna tena mahando.
Many came with native dresses, but by prayers of missionary, today in Chonyi there's nothing like native dress because he prayed, it's no longer there.
Maana yeye aliomba sana. Hakuna. Hata huko kwetu ukienda
Even in our place when you go,
ile inaitwa hando ile, hakuna hata moja.
the native dress is not seen even one.
Hata ukatafuta wapi, hata ukaenda gharama ya wapi, sijui basi kama kuna.
Wherever you go, it's not there.
Ni maombi ya missionary baba yetu.
By the prayers of missionary our father.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye alikuwa tawi lizaalo
Because he was a fruitful branch,
kuwa mtendaji wa neno.
being the doer of the word.
Siku moja akashuhudia, walikuwa wako wameenda Malindi, akasikia kuna hapo Gede Ruins, kwa Gede Museum hapo.
One day he testified, they went to Malindi in Gede
Akasikia ngoma zinapigwa gidi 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 za kienyeji za Giriama.
Museum. He heard the drums played. I know the traditional drums.
Sijui ni Gede hapo hapo.
I don't know whether Gede or next to Gede.
Kamwambia mzee Mnyamba, wacha nikaona. Akamwambia hayo hayaangaliwi, hayo hayaangaliwi.
He told the elder Mnyambu, you don't ought to, why?
Kwa nini?
Don't you need to look at it?
Kwani walio hapo si watu?
Those who are there, they're not people.
Ni nyimbo za kienyeji hizo, za kienyeji.
These are traditional songs.
Kwani sisi si wenyeji?
Are we not inhabitants in this place?
Twende tukaone nawe Mnyambo, twende.
Let's go, man, Mnyambu, and see them.
Wakaenda. Wamama wana mahando wanafanya hivi.
The mothers with native dresses.
Ni mahando, mahando ni matambara yanafanya na kamba yana, kama ambao unanika nguo hivi.
A native dress,
Basi inafungwa hapa.
like you now you tie in your waist.
Hilo ndio underwear, kisha hiyo ndio kila kitu.
That is the inner dress and everything.
Na leso inafungwa hapa basi.
And then the lace is covered on top.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi hata kama ni kulima itawekwa kando ile nguo, mtu anainama analima huko shambani.
Now, even if it's farming, you put, one will go bend and dig.
Usisikie watu wanalima wakaenda bila hodi.
Don't hear people farming, then you go without knocking.
Miaka hiyo akasema Mnyambo, tuwe tukaone.
Those years. He said, Mnyambu, let's go and see them.
Haya, nguo ni hiyo mahando hiyo, tena leso imetupwa kando, alafu anazungusha kile, inazunguka kama hivi.
Now, the dresses are native dresses. And again, the lace had been put aside. Then they are moving the waist this way.
Akasema haya, nimeona, twende sasa.
He said, now I've seen, let's go.
Mzee ameshindwa kuangalia, akasema oh, haya.
The elder fell, but he had to.
Akamwambia tusipojua ya
He told him, if we don't know of Egypt, if we don't know about Egypt, how will we teach people?
Misri tutafundishaje watu? Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Okay.
Ndio tuko hapa sisi tukisahau mambo kama haya,
That's why we are here. Once we forget these good things,
tutasema Mungu hayuko tena.
we'll say God is no longer.
Yesu ni yule jana na leo na milele na milele na milele.
And Jesus is the same yesterday and today and forever and forever and ever.
Mumeacha kuzaa, ninyi si matunda yazayo tena.
You forsaken bearing.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wewe kile ukitembea wataka ufanyiwe, uwaze angaa mimi nilifika siku nikawaza sasa mimi ndimi kila saa wa kupungukiwa na kukopa na kukopa na kukopa na kukopa.
Whenever you're walking, you don't think at least. I got to a point and thought twice. Every day I'm borrowing and borrowing. Why?
Kila saa.
Every day.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikipata katembe kama maharagwe nimekaweka na maji tayari, wiki itaisha
When I get a cereal of beans, I keep it down. I'm already preparing for the whole week without borrowing.
bila kukopa. Lakini mwenzangu yeye anafika mahali anasema mimi
But my wife will come to a point and say,
kama wala lunch usije, ukija kunikosa usishangae, nitakuwa nimepeleka nusu kule.
if you come and miss the lunch, I'll have taken the half to the founder mother.
Wapi? Kwa mwanzilishi. Nina pepo ya umasikini.
I have this demon of poverty.
Changu ni changu.
Mine is my own.
Haleluya.
Hallelujah.
Nina story ndefu akisema hivyo, najua tayari hivyo atanifanya nikope huyo.
I'm very narrative. I know right now she'll take me to borrowing.
Atanifanya nichukue deni.
She'll force me to debts.
Maana hii kilo moja nimeona inaweza kumaliza wiki.
Because the 1 kg I've budgeted for the whole week.
Kukawa na wandugu hapa, ninakushuhudia kila saa.
We had brethren here. I testify to every time.
Nashangaa hawa wanawekaje pesa?
I'm surprised. How do they keep money?
Mzee Jerumani marehemu huyo.
The late Jerumani
Na Bosire sijui yuko wapi huko.
and Bosiri, I don't know wherever he is.
Mara na mzee huyo ukimwendea anasema hii 500 yangu hii naitaka ya kushikamana hivyo, sio ya 100 100.
And that elder, when you go to him, he said, this is my 500 here. I want it to come one as it is, not broken.
Unaona hivi nakupa 500 hii.
You see the way I'm giving you 500 shillings note.
Sasa naitaka ije ya kushikamana hivi.
Now, I want it to come the same way note.
Si noti za kando kando 100 moja mpaka 5.
Not broken.
Nimekupa noti ya 500 ya kushikamana.
I've given you 500 shillings, one note.
Kama ni ya mbili, ya 200 ya kushikamana, uniregeshe mwenyewe hiyo.
If it's 200, then one note. You bring the same way.
Nasikia mababu, asante.
I do listen unto me.
Maana nilikuwa na babu yangu.
Yes, thank you. Because he was my grandfather.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni mwoga.
Because I'm afraid the word to clean me and give to God, I had this fear of a curse.
Neno la kunisafisha la kutolea Mungu, nilikuwa na woga walana. Maana nilimuita baba najipendekeza.
Because I said my father is pretending and favoring.
Baba alikuwa mkarimu, lakini mimi sikupenda ukarimu wake.
My father was very kind, but I never loved his kindness.
Maana najipendekeza, akipata hela najipendekeza tu kwa watu, kununulia watu pombe na kusaidia watu, kujifanya aonekane anazo.
I don't know, he's favoring himself to people, buying liquor for people, and helping people, and pretending to be having.
Mara ameishiwa anakaa nyumbani.
At times he's lacking and sitting down.
Ule ukarimu nasema ni kujipendekeza.
Okay, the kindness I say is pretending.
Mimi nikapewa ugumu ule wa laana.
I was given the meanness of a curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nashukuru Mungu amwanzilishe
But I thank God of the founder,
kwa mafundisho na maombi.
by the teachings and the prayers.
Haleluya.
Hallelujah. He saved me in the name of Jesus.
Akaniokoa kwa jina la Yesu. Ndio anasema katika Luka 19, anasema mtu mmoja alikuwa anaenda nchi ya mbali
That's why he says in Luke 19, he says one person was going to a very far nation to seek for the kingship.
kutafuta ufalme. Akaita watumishi wake 10, akawaambia njoni hapa,
He called his 10 servants. He told them, come here.
wewe shika talanta zangu 10 hizi, nataka uzifanyie kazi, nitakapokuja unipe faida yake.
You take my 10 talents here. I want you to work with them. Whenever I come back, you give me the reward.
Mwingine akapewa 5, mwingine sijui ngapi, na mwingine 1.
One was given 5. One was given a number. One was given 1.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, huyo akaenda huyo.
Now he went away.
Alafu aliporudi akawaita, njoni sasa,
Then when he came back, he called them, come unto me now.
wewe nilikupa talanta zangu 10.
I gave you my 10 talents.
Haya, je, ulizifanyia kazi zilizaa ngapi?
Now, did you work with them? Did it bring anything forth?
Akamwambia zilizaa 10, zingine ndizo hizi.
He told him he brought 10 more.
Oh, asante sana mtumwa mwema, uwe katika mamlaka ya miji 10.
Okay. Thank you so much. A good servant. Be upon the authority of 10 villages.
Na wewe nilikupa 5.
And you, I gave you 5.
Ehe, zimezaa ngapi?
What is it? How much have you multiplied?
Bwana, 5 zako zilizonipa ndizo hizi na faida yake 5 ndizo hizi.
Lord, the 5 you gave me is this one here. And this is the benefit more.
Na wewe nawe uwe katika mamlaka ya miji 5.
And you too rule 10 cities.
Haya, bwana mdogo we, nilikupa 1.
Yes, young man, I gave you 1.
Akasema mimi ni 1, yako ndio hii.
He said, I, the one you gave me is here.
Nilikuona wewe unavuna mahali hukupanda.
Because I saw you harvesting where you never planted.
Wewe nilikuona umgumu, mtu utakaye kuvuna mahali hukupanda.
I saw you are mean. You are one who wants to harvest where you never planted.
Ndio mimi talanta yako nilificha kwa leso, sikuifanyia kazi.
That's why I kept your talent. I never worked for it.
Oh, Hukuifanyia kazi.
Okay. You never worked for years.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema mwambieni anipe hiyo talanta.
He said, give me that talent.
Akapewa yule mwenye 10.
It was given to the one with 10 more.
Wakasema huyo ana 10 tayari, huyu amba umempa 10.
He said, that one has already 10. Why are you adding him?
Akasema hakuna.
He said, nothing like that.
Yule asiye kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa,
One without anything, even the little he has will be denied.
na yule aliye nacho ataongezewa.
But one with something will be added more.
Kuwa nacho maana yake ni mtu
Having something is one
mwenye matendo ya kutimiza la Mungu.
with the actions to keep that of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu mtendaji wa neno, huyo ndiye anaitwa anazaa huyo.
One is the doer of the word. Is called to be bearing.
Ili usafishwe na Mungu akupe uwezo wa kufikia utakatifu, akuone angawa wapinga dhambi angawa.
For you to be cleaned and God to give you the power to attain holiness, to see at least opposing sin.
Lakini uchungu ukija umekasirika,
But when bitterness comes, you go.
uongo ukija umedanganya, wasema mimi sijui nitafanyaje mimi.
When lies come, you engage yourself. You say, I don't know what will I do.
Mungu akuone angawa wapinga dhambi, ndio hii kweli, lakini useme leo hapana, watu na waniite mjinga, lakini sitashiriki hili jambo.
God to see you, at least you're opposing sin. It is next to you, but you say today, no. Let people call me stupid, but I'll never partake in.
Oh, umezaa tunda kupinga dhambi.
Fine, you've better fruit to oppose sin.
Kuna uwezo utakuja wa kufanyika mwana wa Mungu.
There's a power that will come to be made a child of God.
Na hata kama wasukuma hivyo kwa sababu ya dhambi ya laana, Mungu atakuonyesha.
And even if you are pushed by the curse, God will project unto you.
Kama Paulo alivyosema, kutaka nataka mimi kutenda jema, lakini siwezi, si mimi, ni ile dhambi inakaa ndani mwangu.
As Paul said, I truly will, but I'm to do good, but I'm not able. It's no longer me, but the sin abiding in me.
Ndio Yesu akasema, ninyi hamwezi kufanya lolote bila mimi kuwepo.
That's why Jesus said, you are not able to do anything without me being.
Kuonyesha hatuwezi kuwa matawi yazayo, ni Yesu ndiye anaweza kututia nguvu.
Showing we can't be fruitful branches. It's upon Jesus to strengthen us.
Ni neno wewe utake tu, uwe na njaa hiyo, uwe na njaa, utake kule moyoni, mimi nitakuwa mgomvi mpaka lini?
You need to will as a person and be hungry that way. And be hungry. You will in your heart. For how long will I be full of wrangles?
Nitakuwa mtu wa uchungu nyumbani mwangu na mume mpaka lini?
For how long will I be bitter to my husband in my home?
Mungu akuone umetaka kuzaa matunda ya utiifu.
God to see you willing to bear fruits of obedience.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakusafisha.
He'll cleanse you.
Unataka kuzaa
You will to bear.
na iwe huwezi, na ujue si kwa nguvu zangu, awezaye kunitia nguvu ni Bwana Yesu.
And that way you're not able, and knowing you can't on your own, one who can strengthen me is the Lord Jesus.
Mungu atakutia nguvu, maana tuokoaye ni Bwana Yesu.
God will strengthen you. Because one who saves us is the Lord Jesus.
Ndio ukisoma hiyo 19 Luka kuanzia hapo juu, ukisoma hapo kuanzia 12 kuendelea,
That's why I read Luke 19 from 12 downwards.
lakini hatutasoma, ni parefu hapo, utaelewa mwenyewe hapo.
But it's very lengthy. You'll understand on your own.
Yaani
Meaning,
tusomee
read for us
kuanzia 20.
from 20.
Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu langu, ndio fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso. Kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nijapo niipate pamoja na faida yake?
Endelea. Endelea tu.
Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Tena wale adui zangu wasiotaka niwatawale, waleteni hapa mwachinje mbele zangu.
And another came saying, Lord, behold, here is thy pound, which I have kept laid up in a napkin. For I feared thee, because thou art an oysterman, thou takest up that thou laid not down, and reapest that thou didst not sow. And he saith unto him, Out of thine own mouth will I judge thee, thou wicked servant. Thou knowest that I was an oysterman, taking up that I laid not down, and reaping that I did not sow.
Wherefore then gavest not thou my money into the bank, that at my coming I might have required my own usury? And he said unto them that stood by, Take from him the pound, and give it to him that hath 10 pounds. And they said unto him, Lord, he hath 10 pounds. For I say unto you, that unto everyone which hath shall be given, and from him that hath not, even that he hath shall be taken away from him. But those mine enemies which will not that I should reign over them, bring hither and slay them before me.
Haleluya!
Hallelujah.
Akasema huyu ana mafungu 10.
He said this one has 10 pounds.
Mbona hata hiyo moja wa mnyang'anyi yule unampa huyu mwenye 10?
Why are you denying this one and add to the one with 10?
Akasema aliye nacho ataongezewa.
He said one with something will be added.
Wewe una kipi?
What do you have?
Ili uongezewe una nini?
For it to be added, what do you have?
Haleluya! Ili upewe uwezo wa kutenda mema, Mungu anakungoja akuone umwaminifu na hiki kichache hiki.
Hallelujah. For it to be given the power to do good. God is waiting to see you. You are faithful with the little, with 100 shillings, only one tin, to see you at least you benefited your neighbor.
Hii 100 hii. Hii korokoro moja hii. Akuone angalau umefaa nayo mwingine jirani. Haleluya.
Hallelujah.
Maana anasema aliye nacho.
Because he says, one with something.
Basi si Yesu, Mungu anataka kuona una kipi?
Now, God wants to see you with something. What do you have?
Una kipi?
What do you have?
Akuone angalau umevumilia jambo.
To see at least persevering a matter.
Umenenewa ya kuudhi, lakini
You've been dismayed by it.
umejibu ya upole, ya kutuliza hasira.
You've responded politely and bring down the wrath.
Hapa ndani havimo, ndani kumejaa kuteta, lakini Mungu akuone hukutoka maneno ya kuteta, kuonyesha wataka.
They are not in you. You are full of argument in you, but God to see you, you never argued back to show you will.
Una kitu humo ndani, una kule kutaka kupona ugomvi na chungu.
You have something in you. You are willing in you to be healed from bitterness and wrangles.
Akuona una kule kutaka, umetimiza ya upendo wakati hakuna upendo.
To see you willing. You fulfill of love where there's no love.
Umenena ya amani mahali hakuna ya amani.
You've spoken peace where there's no peace.
Oh, unacho,
You have something with you.
uwezo utakuja.
The power will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata watu washangae na huyu Bwana Ndegwa au Bwana Msololo, yale ambayo amenenewa zamani kama ni hiyo basi pole.
People will be surprised. This Mr. Ndegwa here. Okay, Mr. Msololo here in the past, you would have seen war rising, but he's quiet now.
Ungeona vita hapa, lakini amenyamaza. Basi ameokoka huyu.
Now this one must be saved.
Kweli kupigana kuko, lakini sema Yesu nisaidie.
Truly there's fighting in you, but to say, Jesus, help me.
Maana mimi nimechoka mambo ya kupigana.
I'm tired of fighting.
Akuone hata waondoka umekubali kuitwa mke.
Okay, to see you are living to be called a lady, fine.
Mjinga kabisa. Ndio we. Si unaona vile ameshindwa, ameogopa.
You see the way has been beaten.
Kupigana kuko.
Fighting is there.
Hata wajua huyu mtu mimi naweza kumkanyaga kabisa.
You know I can truly step on him down.
Na kila siku akanyaga watu, lakini leo umetukanwa, unasema umechoka na vita, lakini huna dalili ya kuonyesha umetokana na vita.
And every time you step on people, but today you've been insulted, you say you are tired with the war, but you don't have a sign to show you're tired.
Mwenye ambaye ametokana na vita atafika mahali atukanwe uone hatendi vita, anakubali kuwa mjinga, anaondoka.
One who is tired with the war will get to a point and be insulted. Then he doesn't fight back. He agrees to be a fool and goes away.
Oh, umeonyesha una kitu, una kutotaka vita, unacho, umedhihirisha kwamba unataka upone vita.
Okay. You've showed you something. You're not fighting. You have something with you. You've manifested to be healed from war.
Hata ya vita ndio haya, lakini umetafuta la amani, umetenda, umekubali uitwe mwanamke, unacho,
The war is next to you, but you've sort of peace to bring in. You've agreed to be called a woman. You have something with you. The power will come.
uwezo utakuja. Ndio kuongezewa maana yake. Ndio mwanamke akasema, niombee mtumishi wa Mungu Elisha, mume wangu alikufa.
That's why a lady said, pray for me, servant of God Elisha.
Akaulizwa, una kipi?
My husband died. She was asked, what do you have?
Umasikini ukuondokee, nikuombee pesa zianguke tu.
The poverty to go away from you. To pray for the money to descend.
Umelala ukiamka watu wamefunikwa na manoti ya elfu elfu.
You sleep, then the nose covering when you wake up.
Una kipi mkononi mwako?
What do you have in your hands?
Akasema sina kitu.
She said, I don't have anything with me.
Basi asiye kitu apewi kitu, ni mafuta tu.
Now, one without can't be given anything.
Oh, hey, unacho eh?
It's only some little oil, okay. You have something with you.
Haya, majirani kwanza, majirani kwanza, majirani kwanza.
Go ahead. Neighbors first. Neighbors first.
Ni kidogo, ni mimi na watoto wangu nikarange.
It's very little, only with my children I fry.
Oh, umesema huna kitu.
Okay.
Sina kitu lakini mafuta.
You've said you have nothing with you.
Hicho kitu hicho kitaondoa umaskini.
Okay. Now the little you have, it will take away the poverty.
Sasa majirani kwanza, bakuli zao ujaze.
So, the neighbors first. They're about to be filled.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaita mtoto wake, achukueni mpaka akamaliza mtaa wote wa Njoro ametia mafuta.
She called the children, go and pick the bowls till they finish up the Njoro village.
Akasema nimemaliza, mtumishi wa Mungu kujaza za majirani.
She said, I'm done. Someone filling the bowls of the neighbors.
Haya sasa enda sokoni ukauze sasa.
Knock the market, go to the market and sell it.
Una nini?
What do you have?
Haleluya.
Hallelujah.
Ukikwazwa umekwazika.
When you're offended, you go.
Ukitukana nao umetukana.
When you're insulted, you revile back.
Ukilaumu nao umelaumu.
When you're blamed, you blame.
Tena wasema mimi nimechoka na hali hii.
Then you say, I'm tired.
Mungu akuone una kitu, angawa umezaa tunda la amani mahali hakuna amani, uwezo utakuja.
God to see you in something, at least you bear the fruit of peace. Where there's no peace, the power will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukijua siwezi mwenyewe.
Knowing you're not able on your own.
Ndio mwingine akasema Yesu nisaidie, maana nitapiga mtu.
That's why one said, Jesus, help me.
Nisaidie.
Help me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nisikia ushuhuda mwingine anasema nisaidie.
I heard a testimony one saying, Jesus, help me.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yale amefanyiwa yale
Because whatever has been done to him,
ni ya kuwa apige mtu, lakini akasema Yesu nisaidie.
truly he ought to fight. But he says, Jesus, help me.
Amevumilia kitu.
He has persevered something.
Hata kama huwezi kwa sababu kuna dhambi, Mungu atakwambia tubu laana hii.
Even if you're not able to sin, God will tell you, repent this.
Uliinukia vita babako au mamako au shangazi.
Did you fight your father, your mother, your aunt?
Ndio maana uwezo wa kusamehe, wa kuachilia huna.
That's why the power to forgive and pardon you don't have.
Lakini ile hata akuonyeshe, si umedhihirisha unakutaka,
But to show you, you must have manifested your willing.
unatawalika.
Are you ruled?
Hata umetukana watawalika kubali matukano.
You've been insulted, you agree you are full.
Haleluya. Ndio anasema wale wasiotaka ni watawale, waleteni ni wachinje.
Hallelujah. That's why he says, those who don't want me to reign over them, bring them, I slay them.
Je, wewe ni tawi lizaalo?
Are you a fruitful branch?
Maana yake je, wewe ni mtu mtendaji wa neno au wewe ni mtu utawalikaye?
The meaning is, are you the doer of the word? Are you ruled also?
Haleluya.
Hallelujah.
Hatuwezi kujiokoa wenyewe.
We can't save ourselves, but the Lord Jesus is asking who is willing.
Bwana Yesu anauliza nani atakaye? Mimi nikasema, ee Mungu nisaidie.
I said, God, help me.
Tamaa ziko cherecheche kabisa za laana, lakini Bwana nisaidie.
The last is there burning. But Lord, help me.
Kama nikufa kijana hana rafiki, na niwe wa kwanza hapa mtaani kuzikwa.
If it means dying, a boy without a lover, let me be the first to be buried in the village.
Na nilipomkiri Yesu kuwa Bwana, ndio zikaamuka zile cherecheche zenyewe kabisa, tamaa za laana.
And when I confessed Jesus to be the Lord, that's when the last truly steamed up.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nikasema, Yesu nisaidie, mkono wangu huu uguse msichana wa mtu, tena nikasalimie missionary.
But I said, Jesus, help me. My hand here, I go care somebody's girl, and I'm going to greet missionary, Lord, help me.
Bwana nisaidie. Siwezi, lakini naenda kwa wahubiri.
I'm not able, but I go to the preachers.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule shuleni Kilifi, shule yetu ilikuwa ni ya wasichana na wavulana.
In school, Kilifi, we had a mixed school.
Nami nimepewa cheo cha prefect wa kuongoza shule yote.
I was given a rank, a prefect, the school captain.
Wanakuja, wewe mbona unanipa punishment na saa za kwenda nyumbani?
They come, why you? Why are you punishing me? And you forgive me?
Si unisamehe? Nakwambia kwanza fyeka ndio Haleluya.
I tell them, first of all, slash and go home. Hallelujah.
Aliyekwambia uchelewe ni nani?
Who told you to come late?
Ah, wewe nawe uniache niende.
Okay, you know, man, what is it? Just give me freedom to go home.
Nawaambia hakuna hiyo.
I tell them there's nothing like that.
Utaenda baada ya kufanya adabu yako.
We'll go after working on your punishment.
Haleluya.
Hallelujah.
Kweli niko mahali, lakini nikija kwa mkutano tumefunga shule, napokea mafundisho ya missionary.
Truly, I'm in a place, but when I come to the crusade after the closure of the school, I receive the teachings of missionary.
Maarifa mengi anapeana.
A lot of prudence he gives.
Hata kama wataka kushinda dhambi gani, lakini mtu wa mizaa, shemegi mtu wa mizaa naye ndugu zako, utashinda kitu.
Even if you want to overcome any sin, but you are one who is scornful, you are conflict with your in-law, your siblings, you will never overcome anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Nayashika maneno hayo nayapeleka shuleni.
I keep them and stay with them in school.
Niko tayari niitwe mjinga.
I'm ready to be called a fool.
Yesu alipoona imani yangu,
When Jesus saw my faith,
nina kule kutaka, ninacho.
I'm willing, I have something with me.
Nina kitu kutaka kushinda dhambi.
I have something willing to overcome sin.
Bwana alinionyesha laana nyingi sana.
The Lord showed me so many curses.
Wewe pale kwenu mjini ulikuwa na mawazo yasiyo ya heshima kwa mama wadogo wale, na wale ni mama zako.
In your home, you had ill thoughts to your aunts. Those are your aunts.
Bwana mwingine ulimwangalia na macho makali, haya anakuangalia naye mama wewe alikuwa akiangalia mtu anamwangalia, ndiye huyo, ndiye huyo.
Because you looked at one with very hot eyes. No. And truly, she could.
Sijui. Basi mimi nikiona ananiangalia, nikafikia mahali nikasikia fahari aonekana amenipenda mimi.
No, when I see her looking at me, I got to a point and felt like she loves me.
Mama mdogo, baba mdogo, nijiliwe na mawazo najihisi aonekana amenipenda.
My aunt, the thought, I feel like she loves me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikaambiwa laana ndio hii.
That's when I was told this is a curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema usiutamani uzuri wake wala asikunase kwa kope za macho yake.
The Bible says don't covet the beauty or even the beauty she has.
Amen.
Amen.
So tuko katika Mungu, anaangalia una nini?
So we are in God. He's looking at what do you have?
Una nini mikononi mwako?
What do you have in your palms?
Wataka baraka?
You want blessings.
Ndio nimekwambia mimi tangu nianze Kazi hii siendi mahali basi nione nawaza nikifika njiani nikute ndugu aniambie shika.
That's why I've told you, From the time I started this work, I don't go to a place. Okay, I'm thinking on the way. I meet a brother to hand out me something.
Mimi nikitamani mimi nami sina kitu angalau nimwambie karibu ndugu.
At least I decided I too to have something at least. And welcome a brother.
Nikasikia mchungaji siku moja wakati wa mkutano alikuwa anachukuliwa hapa anapelekwa na wadugu wazito wazito wametoka Eldoret, twende mkanywe soda.
I heard the servant of God one day, at the time of the crusade, he used to see brethren from Eldoret. I don't go for soda.
Siku moja akawaambia twendeni.
One day he told them, come.
Wakaenda hapo kwa mahoteli wakanywa.
They went to the hotel. They drank.
Sasa wao wanasema mimi nitalipa bwana.
No, they are saying, I'll pay.
Wanaona saa yote watu ni wana.
They feel every time.
Akasema hakuna hiyo, mimi nitalipa.
He said, there's nothing like that.
Ah, si sisi tukupe.
I'll pay. We are the ones who give you.
Wao watabarikiwa, wewe utabaki wa kupewa saa yote.
They'll be blessed, will stay being given every day.
Angawa uwe na mawazo, na utaona mawazo yako yakiwa saa yote ni kupewa kupewa, utabaki saa yote mpungufu kwenda mpungufu kwenda, maana huna kitu.
At least you have the thoughts. And you'll see when you're given, you will be lacking forever. Because you don't have anything with you.
Uongezewe, una kitu gani?
Why should you be added? What do you have?
Na ukisoma Matendo 20 anasema 35, haleluya, ni heri kutoa kuliko kupokea.
And when you read Acts 20:34, hallelujah. It's better to give other than receiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Muwe watu, haleluya.
Be people. Hallelujah.
Umwambie Bwana jioni ya leo, nijalie kuwa tawi lizaalo, niumbie roho ya kutawalika, nijalie kuwa mtendaji wa neno, si msikiaji tu, niwe tawi lizaalo.
You tell the Lord this evening, enable me to be a fruitful branch, and create me a spirit to be ruled, enable me to be the doer of the word, not the hearer, to be a fruitful branch.
Nikiamini umeelewa mafundisho.
Believing you've understood, I ask you to stand up.
Na waomba tusimame. Heri wenye njaa, anasema katika Mathayo 5, na kiu ya haki hao watashibishwa.
Blessed those who are hungry, he says in Matthew 5, with a thirst of righteousness they shall be filled.
Mwenye kitu ndiye ataongezewa. Una kipi wewe?
One with something will be added. What do you have?
Mungu akuone umevumilia jambo kuonyesha wataka amani, umetenda jambo la amani.
God to see you persevering a matter, to show you seek peace. You've done something of peace.
Mungu aone umevumilia jambo mahali ambapo si pa kuvumilia, umependa mahali ambapo si kwa kupenda.
God to see you persevering something where you don't ought to persevere. You've loved where you don't ought to love.
Oh, una upendo.
You've loved with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo utakuja uone unaumbika kwa mtu wa amani na watu wote.
The power will come. You see, you are created to be one of peace with all men.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliye nacho ataongezewa, na yule ambaye hana hata kila alicho nacho atanyang'anywa.
One with something will be added more. And one without, even the one he has will be denied.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzo, tunakushukuru kwa neema kuu ambayo umetupa ya mafundisho na neno lako Bwana. Asante na kushukuru, nikiamini Bwana ulianza vyema kwa ndugu hawa, hata wakafikia baraka, wakafikia kupona, wakaona amani, maana walikuwa matunda yazaayo, wanakule kutenda, si wasikiaji tu, wanazaa matunda ya toba, wakafikia baraka, wakafikia kupona. Lakini shetani akawafanya wakafika katikati ya wokovu, wakaacha kuzaa, wakarudi kuwa matawi yasiyozaa, wakaacha kuwa watendaji. Ndio maana leo wana vilio, hawafikii mema tena. Na wewe Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Ulisema Bwana, wale wasiotaka uwatawale waleteni kwangu ni wachinje. Ndio maana wamejaa kuchinjwa, kutofanikiwa, maana hawatawaliki tena, hawatawaliki tena, si watendaji wa neno tena. Ndio maana wamejaa mawazo mengi. Bwana asante, naamini kawaregeshe ndugu hao waliohapa na walio nje kuwa matawi yazaayo, kwa wanaposikia neno lako wawe watendaji, maana unamhesabia haki mtendaji wa neno. Asante kutenda kutimiza, asante kutenda kutimiza Bwana Yesu, maana ulisema hatuwezi wenyewe bila wewe Bwana. Naamini unaenda kuweza kila mmoja kuwa tawi lizaalo, kuwa yule atawalikaye, kuwa yule atawalikaye. Asante kutenda kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Beloved, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Uliona mema, ukaona baraka, ukaona amani, maana ulikuwa tawi lizaalo maneno ya amani.
You sow good things, blessings, and peace because you are a fruitful branch of peace.
Ukafika mahali ukajaa manunguniko, uchungu, vita, malaumu moyoni, ukaacha kuwa tawi lizaalo, na ni shetani alikuinda uingie ulegevu huo.
You go to a point and murmur and bitterness, blaming in your heart, and forsook being a fruitful branch. And it's the devil that brought laxity in you.
Yesu anaangalia uwe na kitu.
Jesus is seeing you to have something.
Una kipi mkononi mwako
What do you have in your palms?
ili yeye akubariki, akuingize kwa mema, akusafishe.
For him to bless you and get you to good things and clean you.
Ndio anasema ninyi mmekuwa kwisha kuwa safi kwa lile neno nililowaambia.
That's why it says, you are already clean By the word I told you.
Kuna neno Mungu hunena na wewe, sauti hukujia, tenda hivi, nitolee hivi.
There's a word God speaks unto you. A voice comes to do this way. Offer to me this way.
Ni neno nataka akusafishe, akutoe kwa ugumu wa maisha.
He wants to clean you and get out of the difficulty in life.
Lakini umuoga hutawaliki, humtendaji, humsikiaji.
But you are coward, you are not ruled. You are not the doer, the hearer.
Mwambie Bwana, siwezi mwenyewe, nijalie kuwa tawi lizalo kama nilivyokuwa kwanza.
Tell the Lord, I'm not able on my own. Enable me to be a fruitful branch as I was at first.
Bidii ile ya kwanza, niwe tawi lizalo kama kwanza.
The first diligence. I be a fruitful branch as at first.
Nimerudi kuwa tawi lisilozaa, nimerudi kuwa mtu asiyetawalika.
I've gone back to be an unfruitful branch. I'm no longer ruled.
Ndio maana nyang'anywa kwa kila chema ninachokipata hakikai mkononi.
That's why I'm denied everything I get.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi, ni wewe yule jana, leo na hata milele. Bado wewe ni wa baraka. Unasema raha iko ya kuingia katika mema, bado baraka ziko Bwana, maana wewe hujabadilika, ni wewe yule jana na leo na hata milele. Lakini unaangalia mtu mwenye kitu. Ulisema mwenye kitu ataongezewa na yule ambaye hana hunyang'anywa. Natazama mtu mwenye bidii, mtendaji wa neno, atawalikaye ili umsafishe afikie mema na baraka. Sante Baba wa mbinguni, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Ninakushukuru Baba Mungu wa mwanzilishi na kutukuza. Ni asante Mfalme wa mbingu na nchi, tunakushukuru. Wajalie ndugu hawa Baba kurudi kwa matawi yazaayo, uwatoe kwa manunguniko, kwa malaumu, kwa uchungu. Sivyo walivyoanza Bwana. Walianza kuwa na furaha ya kutimiza neno lako Baba. Shetani akawanyemelea, akatia uzito mioyoni mwao. Leo ni vilio kila mahali. Umba watu wako Bwana kote kuwa matawi yazaayo Bwana, wawe na kule kutawalika Bwana, maana ulisema aliye nacho ataongezewa, na yule ambaye hana utamnyang'anya hata kile alicho nacho. Asante Baba, nashukuru Mungu wa mwanzilishi, naamini watimiza, watenda. Hatuwezi wenyewe Bwana bila wewe. Tia nguvu yule ndugu na yule dada kurudi kuwa mtendaji wa neno, maana neno lako ndio linatusafisha kufikia mema, kufikia baraka. Awe mtendaji wa neno, uwajalie njaa hiyo Bwana, kutaka huko kuumbike ndani mwao, wakubwa kwa wadogo. Asante kutenda kutimiza. Asante Bwana kutenda kutimiza. Mungu wetu, tunakushukuru Baba wa mbinguni. Naamini Bwana, rudi Bwana kutupa kuwa matawi yazayo, kwa wale watawalikao, kwa wale watawalikao kama Kornelio alivyotawalika. Asante Bwana kutenda kutimiza. Ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Utukuzwe Baba wa mbinguni, utukuzwe Mungu wa mwanzilishi. Ni asante. Ninakushukuru Baba, ninakutukuza Mungu wa mama mwanzilishi. Ninakushukuru mchungaji mwema, ni asante kuwaregesha kuwa matawi yazaayo, kuwa watawalikao, kuwa wenye kitu Bwana. Asante kutenda Bwana, kutimiza. Hatuwezi wenyewe bila wewe Bwana Yesu. Watafuta nani mwenye njaa, watafuta nani atakaye. Ulisema ni heri wenye njaa na kiu ya haki watashibishwa Bwana. Asante kutenda kutimiza. Asante Bwana kutenda kutimiza. Asante Bwana kutenda kutimiza. Asante Mungu wa mwanzilishi kutenda kutimiza. Asante Baba kutenda kutimiza. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Tunaamini hivyo ndio tunaumbika kadri unavyojaliwa kuamini moyo.
We believe that you are created according you're able to believe in your heart.
Tuwezi kujiokoa wenyewe.
We can't save ourselves.
Atuokoaye ni Bwana Yesu.
One who saves us is the Lord Jesus.
Mungu akuone una ile njaa, najizoesha kutia matendo.
God to say you're hungry. You are learning to put into action.
Hata wazungu wanasema practice makes perfect.
As the wise normally say, mazoezi huboresha.
Mazoezi huboresha. Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukiangalia waliofaulu ndani ya Biblia ni watu waliotia matendo.
When you look at those who succeeded in the Bible, these are people put into action.
Dhiki iko kwa Ayubu, lakini akatia matendo.
There's tribulation in Job, but he put into action.
Bwana ametupa na leo amechukua, jina lake litukuzwe.
The Lord has provided, and today has taken away, its name be glorified.
Hali ni ngumu, lakini kuonyesha anataka.
It's difficult truly to show he wills.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaregeshewa marudufu.
He was restored doubly.
Kwa hivyo tufunge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
So let's close our eyes. One brother to close the service without a prayer.
Tazama Baba, ni kweli umetuona ya kwamba tumekuwa matawi lakini yasiyozaa Baba. E Mungu wa mwanzilishi, unatupenda wewe, ndiyo maana unatuma neno hili tangu ya Jumapili Baba, ili kwamba tukaweze kuumbika, maana wenyewe hatuwezi bila wewe. Ndiyo maana tumekuja mbele zako kwa neno hilo tukakulilia e Mungu, na hakika Mungu unatenda hivyo, na hakika Mungu unatuumba sawa sawa na mapenzi yako Baba, kwani hatuwezi lolote Baba, kwani sina wanyonge katika mengi, lakini kwa neno hilo tunasimama Baba, kwa kila neno mpalo mtumishi wako. Ninaamini Mungu na makusudi mema Bwana ya kuweza kutuumba sawa sawa na mapenzi yako Baba. Tazama ibada hii Mwokozi, tulianza mikononi mwako saa hii na wakati huu Baba, naregesha mikononi mwako Baba, nikiwa na hakika Bwana hata mtumishi wako utaendelea kumpa neno hilo, na zaidi ya hilo Baba, kwa ajili ya kanisa lako takatifu Yesu, na kushukuru kwa sababu ulianza pamoja nasi, na saa hii Mungu tuenda kufumukana nyumba ya mwanzilishi wako Baba, endelea kuifunika Baba, na kanisa lako Mwokozi kalifumue kwa amani, uwapeleke manyumbani kwa amani Baba. Nimeamini ya kwamba umesikia na unatenda hivyo Baba, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Mungu amwanzilishe atubariki sote.
Amen.
Bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki, ya kupasa uwe nao uaminifu.
Bwana mmoja.